Mwaminifu katika wiki hii ambayo imepita. Hakika tulimuomba na tumemuona. Tunashukuru kwa sababu ya utulivu. Tulimuomba, tulimlilia, lakini kwa uaminifu wake hakika ametujibu. Tunasikia utulivu, utulivu ambao umetoka mbinguni. Sio kawaida, hakika sio kawaida. Mimi ninasema sio kawaida kwa sababu kuna siku nilijiangalilia TV na nikaona vyombo ambavyo vilikuwa vikipitishwa kwa TV, magari ya vita na mambo mengi ambayo yalitia hofu mioyo yetu, lakini Mungu anatuambia sio yeye alikuwa amesema. Bwana atukuzwe. Yeye anatuwazia mambo mazuri na mambo ya kudumu katika wema wake. Bwana wabariki sana kwa sababu ya kufika kwa wakati. Yeye ni mwaminifu na ametuandalia neno lake. Bwana atukuzwe. Nataka tusome neno la Mungu la siku hii ya leo ambalo liko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuanzia mstari Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia mstari wa 11. Na kichwa cha neno langu ni ya kwamba tusisahau umbali ambao Bwana ametutoa. Neno langu nitasoma kuanzia 11 inasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake zinazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu atupae utajiri na ni yeye anayesisitiza. Bwana atukuzwe. Nina neno ambalo liko katika Zaburi ya 18 na mstari wa 5. Linasema ya kwamba katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana asifiwe. Nataka kulinganisha hilo neno na hili ambalo liko katika Kumbukumbu, ya kwamba kuna wakati ambao ulimlilia Mungu, kuna wakati ambapo ulikuwa na shida nyingi na ukamlilia Mungu, naye akakuinamishia sikio lake akakusikia na akakufikisha mahali ambapo umefika. Wakati ambapo ulikuwa na shida nyingi ukamlilia Bwana, ukainua macho yako kwake, naye akakusikia akakufikisha mahali ambapo uko. Na ni yeye ambaye anasisitiza katika Kumbukumbu hili ya kwamba ujihadhari, usisahau sheria zake. Wakati ambapo umenawiri, wakati ambapo umekaa vizuri na wakati ambapo umetulia, usimsahau Mungu. Zikumbuke sheria zake na ukumbuke kumkaribia. Bwana atukuzwe. Tutaruka katika mstari wa 17 hadi 19. Inasema ya kwamba hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu u mkononi mwangu, ndio ulionipatia utajiri huo. Bali utakumbuka Bwana, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama vile leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Bwana asifiwe. Bwana anatuambia ya kwamba unajua wakati ambapo Mungu ametuinua, ambapo Mungu ametutoa mahali ambapo tulikuwa, tunasahau ya kwamba ni yeye ametusaidia, na kiburi kinatupanga, yani kinatupanda, na tunaanza kusema ya kwamba mimi ni mchoraji, mimi ninaweza, mimi nilifanya hivi na hivi. Na hata wakati labda unashare na mtu ambaye uko chini unamwambia sasa wewe, sasa sijui nikuambie nini wewe. Unajua, lakini hata haumwambii, kwa sababu hata moyoni mwako unajua hakuna kitu ambacho umefanya ili kufika mahali ambapo umefika. Na ndio Mungu anasema ya kwamba usijiambie ya kwamba ni nguvu zako, usijiambie ya kwamba ni hekima zako na sio akili zako, Kuchora, hapana. Ni neema za Mungu ambazo anatukumbuka ili atufikishie zile ahadi ambazo alikuwa ameahidi baba zetu. Bwana atukuzwe. Ninataka kusema ya kwamba kuna faida nyingi ambazo tunapata katika kukumbuka, katika kutosahau mahali ambapo Mungu ametutoa. Bwana atukuzwe. Faida ya kwanza ni ya kwamba ikiwa ni Mungu alikutendea, ikiwa ulimlilia Mungu na akakufikisha mahali ambapo umefika, hata wakati unakutana na mambo mazito, Bwana atukuzwe, haulalamiki. Hiyo ni faida ya kwanza. Hata ukikutana na mambo mazito aje, maana unajua kuna siku ulimlilia na akakusikia, na bado unaendelea kumlilia, haulalamiki, unaendelea kumuomba. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi na umesoma ahadi zake katika Zaburi, katika wapi, ya kwamba yuko pamoja na sisi na anatujua, hatuachi. Ukiwa na hilo haulalamiki. Na kitu cha pili ni ya kwamba unapokumbuka mahali ambapo Mungu amekutoa, unakuwa na shukurani. Bwana asifiwe. Unajua mtu ambaye anajua sio yeye amejifanyia jambo, akijua kabisa ni Mungu, yeye hurudi kwake na kumshukuru. Lakini ukiwa unaandamana na wale ambao wanaenda kuomba, hakika na wewe hauombi, hata shukurani hauna. Kama wale wako 10. Biblia inasema ya kwamba waliponywa wote, lakini mmoja peke yake ndiye alikumbuka ya kwamba alikuwa anaomba na akarudi kushukuru. Kwa hivyo faida nyingine ni ya kwamba wale ambao hawasahau wana shukurani. Na pia kuna ingine ya tatu ambayo ni ya kwamba unajitia moyo wakati ambapo unamkumbuka Mungu, wakati ambapo hausahau mahali Mungu amekutoa, hata wakati wa kupanda milima unajitia moyo. Bwana asifiwe. Unajitia moyo kama Daudi. Bwana asifiwe. Daudi alijitia moyo, na pia Daudi alijua mahali ambapo ametoka na mahali ambapo anaendelea. Mtu ambaye anakumbuka ya kwamba ni Mungu alimtoa, mtu ambaye hasahau, yeye anajua mahali ambapo ametoka na mahali anaenda. Daudi alijitia moyo, na wakati alikutana na huyu Mfilisti ambaye ameandikwa katika kitabu cha Samueli 17 hapo kuanzia mstari wa 26, ambaye anauliza, na mtu atakaye muua huyu Mfilisti asiyetahiriwa, huyu ambaye analitukana taifa la Mungu, atafanywa nini? Alikuwa na ule ujasiri, maana alijua mahali alitoka na alikuwa anajua hata huyu atapita naye ili aende aweze kuendelea na safari. So huyo mtu akikumbuka mahali ametoka na jambo ambazo amekumbuka nazo, yeye hujitia moyo. Bwana asifiwe. Pia kuna jambo lingine ambalo linanifurahisha sana, nalo ni ya kwamba ukikumbuka mahali Mungu amekutoa, unakuwa na ile wivu katika moyo wako na ile kutunza sana. Ukikumbuka gharama zile ambazo ngoja. Bwana asifiwe. Tukikumbuka hadithi kama ya huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo. Wakati nilikuwa ninafikiria hii habari ya kutosahau, nikikumbuka wakati ambapo tunalilia Mungu, huwa tunalilia Mungu sana wakati tunamuomba, tunamlilia kwa majonzi mengi sana. Na yeye anasema kila atakayeliitia jina langu ataokoka. Wakati huo huo unamlilia huyu Bartimayo. Biblia inasema ya kwamba alikuwa amezaliwa akiwa kipofu na akaendelea kuwa kipofu na akazeeka akiwa kipofu. Bwana asifiwe. Lakini siku moja wakati alikuwa ameketi kando kando ya njia, Bwana asifiwe, akasikia umati wa watu ukipita. Akauliza, ni nini kinaendelea? Ni nini hicho kinaendelea? Anaambiwa ni Yesu mwana wa Daudi anapita. Na alikuwa amesikia habari za huyu Yesu, na katika moyo wake alikuwa anajua ya kwamba siku nitakapokutana na huyu Yesu ninajua nitapona. Maana alikuwa ameambiwa habari za huyu Yesu na alikuwa anajua yani nguvu zake za uponyaji. Bwana atukuzwe sana. Na wakati alikuwa amekaa mahali pale, nilikuwa ninafikiria huyu mtu ambaye ni mzee, labda ni kijana mzee, sijui. Unajua huwa tunaonyeshwa saa zingine nyimbo zikiimbwa, unaona Nachukua huyo Bartimayo, ninamuona labda hata amelala usiku, anataka hata kutoka kujisaidia. Akiita mtu labda amuonyeshe vile atapita, ni usiku, kila mtu analala. Asubuhi akiamka labda hata amejikojorea, sijui. Na kuna mahali ambapo alikuwa anapelekwa, na wakati mwingine hata labda hakukuwa anaoshwa, hakukuwa anabadilishwa. So alikuwa ameketi mahali pale na nguo zake. Yeye hana msaada wowote, maana haoni. Yeye hana usaidizi wowote, lakini moyoni mwake alikuwa anasema, siku nitakapokutana na huyu Yesu. Bwana asifiwe. Na wakati alikuwa anamlilia Yesu mwana wa Daudi, na wale walikuwa wakiandamana na Yesu wakamwambia nyamaza, wanamwambia anyamaze, jinsi ambavyo sisi huwa tunanyamazishwa. Unajua wakati uko na shida, shida yako huwa haikusumbui sana. Kama mtu akuje akwambie neno juu ya shida yako. Sasa huyo alikuwa anaambiwa anyamaze, awache kuita Yesu. Labda walikuwa wanaona yeye hastahili, yeye sio wale wanastahili kuita Yesu. Lakini nilipokuwa nikifikiria, nikaona hata Yesu hakumsikia na hii masikio, alimsikia na ile masikio huwa anatusikia nayo, yeye akiwa mbinguni na sisi tukiwa hapa. Bwana atukuzwe. Na akasema mwambieni aje. Walipoambiwa wamwambie aje, wakakimbia wakamwambia amesema uende. Bwana atukuzwe. Wale wanakunyamazisha wao ndio siku moja watakuimbia waseme ya kwamba Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. So nilikuwa ninajaribu kuambia ndugu zangu na dada zangu, kumbuka mahali ambapo Bwana amekutoa, kumbuka mahali alikutoa. Mimi ninakumbuka wakati nilikuwa nikilea watoto, kuna katoto kangu kalikuwa kanaanguka, kalikuwa na pneumonia ya kifua, na wakati mwingine hata tumelala nasikia tu kamefanya ati brrr. Nikiangalia ninakuta huyo mtoto hapumui, hata ungemfunga mapua, lakini roho inapiga mpaka atakaakaa hivyo, alafu anaamka. Bwana atusaidie sana. Nilikuwa ninamlilia Mungu, nilikuwa mpaka wakati mwingine ilifika, nilikuwa ninapiga magoti, ninashika ni kama nimeshika mguu wa Mungu, na sijawahi sahau. Hata nikikutana na mambo mazito huwa ninakumbuka Mungu aliyemponya huyo mtoto. Siku moja alizirai tukiwa kwa gari, akazirai na gari kwetu ilikuwa, yani tulikuwa tunapandia gari mbali sana, na ilikuanga gari moja ikipita masaa 3 ndio hiyo gari iongozwe iende ikichukua mtu mmoja mmoja. So ilikuwa ni ngumu sana kupata gari. Nakumbuka wakati alifanya hivyo, kuna brother ya mzee wangu ambaye ni pastor, tukajitayarisha tukaombea mtoto, na nikakuwa ninaenda mbio sana ili hiyo gari isinipite. Kufika mbali sana akaniita, akaniambia, Mama Naomi, kuja. Nikashindwa sasa huyo ananisumbulia nini? Lakini ni mchungaji. Nikarudi akaniambia, leta mkono, nataka tuombe ili usikose gari. Nikashindwa, si angeomba tu hata nikiwa kwa njia, si angeomba tu na Mungu angesikia. Huyu ni kama hana ile uchungu niko naye, lakini kumbe, woi, kumbe ni afadhali kumuita Mungu. Wakati nilienda nikakutana na gari. Kwanza ilipita kidogo ikarudi ikanirudia. Wakati huo ndio huyo mtoto sasa sikuona ni kama atapona tena. Karibu hata nianze kuambia Mungu sasa mahali amefika umpokee tu. Lakini Mungu ni mwaminifu. Alienda akawekwa zile shindani za kumaliza joto, na leo hii ni mhubiri mkubwa. Bwana atukuzwe sana. So nataka kukuambia, jifikirie tu, kumbuka tu jambo moja ambalo ulikuwa nalo la chini sana, usiwahi usahau Mungu. Mungu alikukutanisha na jambo hilo ili utakalokutana nalo kesho, ukikumbuka lile kama Daudi, useme ni nani huyu anayelitukana taifa la Mungu? Ukikumbuka yale ambayo umepitia na wale ambao umepigana nayo, ukikumbuka zile jangwa ambazo umezipitia. Bwana asifiwe sana. Wengine wetu tulikuwa na njaa sana. Kuna wakati hata ulienda kanisani bila kukula, haujakula hata lunch, asubuhi haujakunywa kitu na haujui utakula nini jioni, lakini Mungu akawa mwaminifu kwetu. Leo labda unakula asubuhi, saa 7, jioni na wakati wowote ukitaka. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba utakapokula na kushiba usisahau mahali ambapo Bwana amekutoa. Mimi nimekuja siku hii ya leo kukuambia ya kwamba ndugu yangu, dada yangu, kumbuka mahali ambapo Mungu amekutoa. Labda kuna wakati ulikuwa na Nchi hii ya Kenya, lakini Mungu alikusaidia, leo hii bado uko mahali hapa. Bwana asifiwe. Labda kuna wakati ulikuwa mgonjwa. Mimi sitaogopa, nitasema kuna siku mimi nilikuwa mgonjwa matiti. Nilinyonyesha mtoto nikaacha wacha niseme labda kuna mtu wako na shida kama hiyo. Nikawacha kumnyonyesha angali kama hajafikisha mwaka mmoja. So kumbe maziwa yaligandamania ndani. Nikawa ninakaa nasikia nikiumwa, ninaumwa, nikienda hospitali ninaona daktari hayuko serious. Sasa mimi nilikuwa nafikiria ni kansa. Ninafinya matiti, ninajifinya, ninakuta ai, ni kama ninasikia kitu ndani. Na kwa sababu ya hiyo imani nilifika mahali mpaka nikafura hapa juu. Na nikaenda nikaambia baba yangu, akaniambia kama ulipumua ugonjwa, pumua kupona sasa. Na nikawa nimeenda hospitali, bado nimefura mpaka ikawa ninatoka ngae. Wakati 2014, wakati nilienda hospitali na mtoto nilikuwa nimewacha kunyonyesha 208. Juu alikuwa amezaliwa 207. 208 amewacha kunyonya. Sasa hiyo miaka yote. Wakati nilienda hospitali kuna sindano waliniingishia hapa ndani juu nilikuwa na hizo ngae hapa. Wakaniambia sina kansa. Bwana asifiwe. Na nikawa nimefurahi sana. Na kabla sijaenda niliomba Mungu sana, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nasikia vile ninasikia, mimi ndio nilikuwa ninaona ni nini ninaona, na nilikuwa ninasikia, nilikuwa ninajua kuna kitu kinaitwa ugonjwa mbaya. So niliomba Mungu sana. Nakumbuka wakati huo kwetu Ushago kulikuwa na maombi ambayo tulikuwa tunaenda ati ni kuzunguka madhabahu. Tulikuwa tuna hiyo maombi ya kuzunguka madhabahu na ilikuwa very powerful. So siku hiyo nikachukua pesa nikaomba na nikazunguka madhabahu na nikaongea na mchungaji wetu, akaniambia ataniombea. Mimi nilipoenda nilipewa dawa za 410 na hizo ndio ziliniponyesha. Bwana atukuzwe. So ninataka kukuambia ndugu yangu, sijui umepitia nini, sijui uko kwa hali gani wakati huu wa leo. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba tumlilie Bwana naye atatuitika na atatuweka katika nafsi yetu. Atakuweka katika nafasi yako. Ni kwa sababu una nafasi yako. Mlilie Bwana na atakuweka katika nafasi yako. Na atakapokuweka, Biblia inasema utakapokula na kushiba usimsahau. Nami nimekuja kuwakumbusha siku hii ya leo, kumbukeni Mungu aliyewaumba. Bwana asifiwe. Labda Mungu amekufikisha mahali watoto wako wamesoma. Unajua wakati mwingine tunapitia hali ngumu wakati tunalea. Labda watoto wamemaliza kusoma, sasa hawakuli chakula mingi, hawaendi shule na pesa mingi, gharama zao sio nyingi, umeanza kumsahau Mungu. Nimekuja kukuambia jihadhari, na jihadhari ni Mungu amesema katika Kumbukumbu ya 12 anasema jihadhari, usije ukamsahau Mungu wako, na utakapomsahau Mungu wako utaangamia. Bwana atusaidie sana. Neno langu nitalifikisha mahali pale, maana nimewakumbusha tu, msisahau Mungu na mahali ambapo amewatoa. Mungu awabariki sana. Napenda kumkaribisha our mom ili akuje atukaribishie mnenaji wa siku ya leo, na Mungu wa uzima awabariki sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie makofi kwa neno lililo mzuri ya kwamba tusiwahi sahau ambapo Mungu ametutoa. Ijapokuwa unaweza kuwa unapitia mambo magumu, kumbuka ya kwamba kuna siku ambapo ulipitia mambo magumu na Mungu akakutoa. Kwa hivyo hata kwa saa hii kumbuka ya kwamba Mungu bado ako na uwezo. Naomba tukuwe na nafasi ya kutoa mbele za Bwana.